Wow, shalom everybody. Salam, shalom. Peace of the Lord be with you. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Tuna kwenda kumaliza mwaka 2023, tunaingia mwaka 2024. Tamani kusema na familia yangu kitu ambacho kitakuwa na msaada kwako, rafiki, mko pamoja nami katika platform zote katika miaka yote ambayo Mungu amekutupa nafasi kuzungumza na halaiki na audience ya kwetu. It's good to be in this place. I'm here because you are watching me. You are watching me because I'm here talking to you. Technology has made things easier. So I'm grateful to God and to every one of you that is watching me, wherever you are. Wow, we have went tumekwenda katika mambo mengi kidogo, mengi sana. Mwaka 2023 haukuwa rahisi, bali ni kwa neema Mungu ametushika mkono, ametusaidia. Kuna mahali ambapo kama si Mungu wengine wasingelijua. Wengine walikaa vikao wakazungumza mengi magumu na mazito kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengi sana, lakini hawakujua kilichokuwa kinatokea nyuma ya pazia. Ni Mungu tu ambaye anaweza kushika mkono na kutunza. Na ilikuwa ni shule, darasa mwaka 2023 kwa ajili yako. Kile kinachotokea katika maisha yako ni shule, darasa la kujifunza nini ufanye, na utambue kwamba ukimtegemea Mungu atakufanikisha vitu ambavyo wanadamu hawawezi kufanya. Mwaka 2023 Mungu amekuwa mwaminifu sana. Nini nataka kuzungumza kwa ajili ya mwaka 2024 unapokwenda? Assess yourself. Assess yourself and ask God, what do you want me to do in that package? Kusudi ambalo Mungu akusudia ufanye nini na nini unatakiwa kuaccomplish na kukifanya. Maandiko anasema Mungu ata restore miaka iliyoibiwa. So kuna miaka mingi ambayo ulitakiwa kuaccomplish au kufanya baadhi ya vitu katika maisha yako au kuvifanya, kwa sababu adui au kwa namna moja au nyingine haukusikia kitu Mungu anataka ufanye na ukaishia kufanya kitu ambacho Mungu hakutaka ufanye, na badala yake ukapoteza muda mwingi sana. Ninakuombea neema Mungu ni kubwa sana ikusaidie mwaka 2024 uweze kufanya vitu ambavyo ulipaswa vifanye katika miaka mingi iliyotangulia, lakini hukuweza kuvifanya. Kwa neema yake Mungu akusaidie mwaka 2024 kuweza kuvifanya. Lakini jambo lingine la msingi sana ambalo natamani ulifahamu kwa mwaka 2024, nilikuwa nazungumza jana kwamba it's the glory of God to hide things, but it's also the glory of the king to reveal things, to search things that has been hidden. Kwa kama wewe ni kuhani wa kifalme, maanake una ufalme ndani yako, lazima utukufu wako uonekane kwa kuweza kuvisearch vitu na vionekane ili vikupatie utukufu. Kwa utukufu wako, the glory of the king is the ability to search things. But searching things need diligence. Searching things, kusearch baadhi ya vitu inahitaji persistence, mwendelezo na bidii vinahitajika katika kuhakikisha unafanikisha kuvipata vitu unavyotakiwa kuvisearch, na ili kusudi kwamba utakapovipata viongeze thamani katika maisha yako. Sasa nini nataka niseme kwamba mwaka 2024 uhusiano wako na Mungu uwe mkubwa na uwe mzuri. Uhusiano wako ukiwa mzuri, Mungu atakufanikisha, lakini Mungu atakupatanisha na watu ambao kutegemea kwamba Mungu hakutegemea kwamba kuna siku ungepatana nao. Lakini maandiko anasema kwamba the step of the righteous man are ordered by God, na kuombea step na hatua zako katika kila unachokifanya, Mungu aziongoze. Ana uwe na wakati mzuri sana mwaka 2024. It's a good year, but it's not only of saying it is my good year, but mwaka utakatika utasema kwamba I said it was my good year, but there is something to do. There is a price to pay in anything. There is a price to pay. So prepare yourself Make sure you pay the price. If you need to work hard, work so hard. If you need to invest a lot of money, invest. If you need to invest your intelligence, you to invest your time, your concentration on the matter, on the things ambazo unatakiwa kufanya, do it. If it needs you to reduce the time ya kulala, reduce it. Work so hard mwaka 2024. To get the result, you need to have that working spirit and teachable mind. Vile Mungu anataka kufundisha ili uweze kufanya kwa ubora zaidi, ni muhimu sana uweze kuvizingatia. Kwa ninakuombea sana mtu wa Mungu, mwaka 2024 ukawe mzuri, baraka za Mungu zikawe pamoja nawe, lakini sauti ya Mungu na ukaisikie katika jina la Yesu ikikuelekeza vitu sahihi vya kufanya. Nakuombea Mungu akupe watu sahihi ambao watasimama na wewe katika nyakati zote, watakuwa washauri wazuri watakaosimama na wewe na kutembea na wewe katika safari ya mwaka 2024. Mungu asimame na wewe katika jina la Yesu, akushindie, akupiganie. Uwe na wakati mzuri. Tutakapoonana mwaka 2024, uwe na story tofauti ya kutestify kwamba Mungu amefanya katika maisha yako. Baba akubariki sana. Mungu akutendee mema. Pray for you brothers and sisters ambao tulitembea pamoja, tukafanya kazi pamoja, tukamtumikia Mungu pamoja, tukalala pamoja kwa kuhakikisha kwamba tunakesha katika nyumba ya Bwana tukifanya kazi ya Mungu katika miaka iliyotangulia. Mungu awabariki sana sana tena sana. Mungu awabariki sana kwa nafasi na majira ambao Mungu atupa nafasi kuweza kufanya kazi pamoja. Tunaenda mwaka 2024, ni mwaka wa kumtumikia Mungu tena kwa upya na kwa nguvu na kwa spidi kubwa. Mungu aliye hai ameandaa mazingira mazuri kwa ajili ya sisi kuweza kumtumikia. Nasi tunamwomba Mungu atuwezeshe kulifanya kazi ya Mungu. God bless you. May you have a good ending. I pray for you. Blessing be with you. The hand of God be with you. Kila ambacho hakitakiwi kuvuka mwaka huu kisivuke kwako katika jina la Yesu. You are blessed in the name of Jesus. While you enter this new year, you are blessed in the name of Jesus. There won't be, hakutakuwa, it won't be like other years. Hakutakuwa na mwaka mzuri kama mwaka unaokuja katika maisha yako. That should be your confession in the name of Jesus. God bless you and shalom. Subscribe to this channel. Let's go together doing the work of God, and it shall be well with you. In Jesus' mighty name. Amen.